Ikiwa ni Ijumaa ya Desemba 28 ya mwaka 1945, wakati Vita Kuu ya Pili ya Dunia ikiwa inaelekea ukingoni, Mwalimu MATHEW DOUGLAS RAMADHAN pamoja na mkewe Mwalimu BRIDGET ANA CONSTANCE MASOUD wakiwa wanaishi zao Kisima-Majongoo, Zanzibar, walibarikiwa kupata mtoto wa kiume. AUGUSTINO RAMADHANI ni mtoto wao wa pili kuzaliwa kati ya watoto wao 8, ambapo wavulana walikuwa ni 4 na wasichana 4. Ingawa familia hii ina majina ya mchanganyiko ya dini ya Kiislamu na Kikristo, lakini familia hii ni ya Kikristo na madhehebu yao yakiwa ni Anglikana. Ilipofika mwezi Aprili ya mwaka 1952, Mwalimu MATHEW DOUGLAS RAMADHANI alihamishiwa Mpwapwa huko Dodoma kwenda kufundisha akiwa na familia yake, huku AUGUSTINO akiwa na miaka 7. AUGUSTINO alisoma shule ya msingi Mpwapwa kuanzia mwaka 1952 hadi 1953. Baba yake akahamishiwa mkoa wa Tabora, hivyo AUGUSTINO akahitajika na yeye kwenda huko, ambapo akasoma katika shule ya Town School darasa la 3 na la 4, hiyo ikiwa ni mwaka 1954 hadi 56. Hata hivyo, ilipofika mwaka 1957 hadi mwaka 1958, AUGUSTINO alisoma shule ya Kaze Hill ambayo kwa sasa inafahamika kama Itetemia. Lakini ilipofika mwaka 1959, Mwalimu Matthew ambaye ni baba yake na AUGUSTINO alirudishwa Mpwapwa baada ya kupandishwa cheo na kuwa mwalimu mkuu. Hivyo AUGUSTINO na yeye alifungishwa safari hadi Mpwapwa ambapo aliweza kumaliza elimu yake ya msingi. Baada ya kufaulu vizuri masomo yake ya shule ya msingi, AUGUSTINO alichaguliwa kujiunga na shule maarufu kwa wakati huo iliyokuwa ikitayarisha vijana wa Tanganyika kuja kushika uongozi wa nchi, nayo inafahamika kama Tabora Boys, ambapo alisoma hapo kuanzia mwaka 1960 na kumaliza kidato cha sita mwaka 1965. Akiwa shuleni hapo alijifunza mambo mengi na mbalimbali ikiwemo kupiga piano, ambapo pia alirithi kipaji hicho kutoka kwa babu yake ambaye pia alirithi jina lake la Augustine Ramadhan. Aidha, Augustine alijifunza mambo mengi ikiwemo pia uchezaji wa mpira wa kikapu, ambapo ilionekana aliumudu sana kutokana na wajihi wake, kwani alikuwa ameenda yoani. Hakika maisha ni safari ambayo siri anaifahamu Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwani ilipofika mwaka 1961, ikiwa ni mwezi wa tatu mosi, AUGUSTINO akiwa kijana mdogo wa miaka 15 na mwanafunzi wa Tabora Boys alipata pigo katika maisha yake, ambapo alipokea taarifa ya kwamba baba yake mzazi Mzee MATHEW DOUGLAS RAMADHAN amefariki dunia. Mzee Ramadhani ambaye amezaliwa tarehe 11 mwezi wa 9 1951 huko Zanzibar, alifariki dunia akiwa masomoni nchini Uingereza katika ajali ya treni katika kituo cha Guide Bridge, Ashton Underline. Inadaiwa kifo chake kilichagizwa kwa kiasi kikubwa na ubaguzi wa rangi ambao ulikuwa umetamalaki vilivyo nchini Uingereza wakati huo, ambapo alisukumwa na kudondokea kwenye treni na kisha kukanyagwa. Licha kupata pigo hilo, AUGUSTINO hakukata tamaa katika masomo yake, ambapo alisoma shahada yake ya sheria na ilipofika Machi 1970 alihitimu masomo hayo. Machi mwaka huo huo wa 1970 aliweza kujiunga na Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, kisha aliingia jeshini kama mwanasheria raia mpaka kipindi cha mafunzo ya kijeshi, na akaenda kwenye mafunzo na kisha akarudi kutumikia Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Hakika Waswahili wanasema kama ipo ipo tu, kwani ilipofika mwaka 1971 akapewa kamisheni ya kambi ya Mgulani akawa luteni mwenye nyota 2, ambapo akaendelea na jeshi hadi mwaka 1977, kisha akahamishiwa brigedi ya Faru iliyopo Tabora akiwa na cheo cha meja. Na ilipofika mwaka 1978 Mzee Aboud Jumbe Mwinyi, wakati huo akiwa ni rais wa Zanzibar, alimuita Zanzibar na kumteua Ramadhan ama Augustine kuwa naibu mwanasheria mkuu wa serikali ya Zanzibar, na kipindi hicho mwanasheria mkuu wa serikali alikuwa ni jaji wa mahakama ya rufaa Damian Lubuva. Oktoba ya mwaka 1978 aliteuliwa kuwa jaji mkuu wa Zanzibar, na ilipofika Machi 1979 alirudishwa JWTZ na baada ya muda mfupi akapelekwa kwenye vita ya Uganda akiwa na cheo cha Luteni Kanali, na kwenye vita hiyo alikuwa anaendesha mahakama za kijeshi. Kwenye uwanja wa vita kama tunavyofahamu ni mwendo wa mapambano tu. Basi vita ilipokwisha akarudi Zanzibar. Januari 8 ya mwaka 1980 akaapishwa kuwa jaji mkuu wa Zanzibar, wakati huo akiwa na cheo cha Luteni Kanali. Akaendelea na ujaji mkuu Zanzibar hadi ilipofika Septemba mwaka 1989. Hata hivyo, ilipofika Juni 23 mwaka 1989 aliweza kuteuliwa kuwa jaji wa mahakama ya rufani Tanzania na kisha kuwa jaji mkuu wa Tanzania. Januari 1993 Jaji Ramadhani aliteuliwa kuwa makamu mwenyekiti katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi, yaani NEC, ambapo aliendelea na nafasi hiyo hadi Januari 2003 na Oktoba 2004 alipoteuliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Zanzibar, yaani ZEC. Mwaka 1997 alistaafu jeshi la JWTZ akiwa na cheo cha brigedia na aliagwa kwa heshima zote za kijeshi, ambapo Novemba 2001 aliteuliwa kuwa jaji wa Mahakama ya Afrika Mashariki, nafasi ambayo ameitumikia kwa miaka 6. Katika safari ya maisha kuna mengi sana, yapo ya kusikitisha, kuhudhunisha, yapo ya kufurahisha na muda mwingine hata kukata tamaa. Jaji Augustino aliwahi kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo aliweza kujiondoa katika chama hicho mwaka 1992 baada ya mabadiliko ya katiba ya nchi yaliyokataza majaji na wanajeshi kuwa wanachama wa vyama vya siasa. Ilipofika mwaka 2004 alisomea uchungaji katika chuo kikuu cha London nchini Uingereza, ambapo mwaka 2004 alipata shahada ya uchungaji. Hata hivyo, Jaji Ramadhani alikuwa na mapenzi bado ya chama chake, kwani ilipofika mwaka 2011 aliweza kurejea katika chama chake cha CCM, hiyo ikiwa ni Septemba, ambapo alirejea katika tawi la CCM lililopo Oysterbay. Ilipofika Desemba 29 mwaka 2013, Jaji Mkuu mstaafu Ramadhani aliweza kutawazwa kuwa mchungaji wa kanisa la Anglikana Dayosisi ya Zanzibar. Katika maisha kila mtu ana matamanio yake. Pengine Jaji Augustino alikuwa akitamani sana kuwa rais, kwani ilipofika Juni 17 mwaka 2015 alichukua fomu ya kuwania urais kupitia Chama cha Mapinduzi, yani CCM, kule mjini Dodoma. Mara kadhaa Jaji Augustino alikuwa akihusishwa na mipango yake ya kuwania urais, hususan ule wa awamu ya 5, lakini mara kadhaa wakati akihojiwa alikuwa akikanusha taarifa hizo. Novemba mosi ya mwaka 1975 Jaji Ramadhani alimuoa Luteni Kanali Saada Mbaruku ambaye alikuwa anafanya kazi makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa, yani JKT, na kujaliwa kupata watoto wanne, wawili ni wasichana na wawili ni wavulana. Mtoto wake wa kwanza anaitwa Francis ambaye ni mwanasheria na anafanya kazi ya uwakili Manchester, Uingereza. Mwingine ni Brigeti ambaye ana shahada ya uandishi wa habari. Mtoto wake mwingine ni Marina ambaye ni mfamasia yuko Liverpool, Uingereza, pamoja na Matthew ambaye naye ni mfamasia anafanya kazi Liverpool.
Kwa ulinzi wa nguo wai usichelewe. Kilimau haipa ushinguo ni rafiki wa wewe. Marhaba ung'arisha nguo harufu pia nzuri utapata utajivunia. Madoa sahau yatakimbia haichubui. Mikono marahaba, sabuni bora marahaba. Tanzania King Limau, sabuni bora King Limau. Tanzania.
King Limau na Marhaba kutoka Azania ni zaidi ya usafi.